Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Domo lako linanuka tumbako, changanyiko goro na gongo, mimi nakula denda, mimi nakula denda. Ah, nimekaa zangu hapa nimejichokea zangu hata sielewi. Leo nimefulia leo, ila natamani ugomvi, natamani mtu ajichanganye hapa katikati tuchambane, nimpe maneno makali. Yaani ni siku ya leo hata sijui imekaje kaje yani ah. Yani leo hata sina hela, sina lolote, yani hapa mchana yenyewe hata silii nakula, natamani tu mtanichokoze tu hapa tujianzishe sasa hivi hapa. Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, domo lako nakula denda, mimi nakula denda.
Shogangu, si unamsikia huyo mzee hapo anaimba imba hapo?
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Ajimeshaimbisha hapo, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Yaani mzee simpendi mimi, ana mdomo. Yaani hapa mtaani yani sijui ukoje.
Domo lako linanuka tumbaku, changanyiko gongo na goro, mimi nakula denda, mimi nakula denda.
Afu mzaramo shoga yangu bwana, hebu mkamchambe bwana. Afu mimi nakuja na simu nashika mkononi na kurekodi. Sawa, nashika mkononi na kurekodi pa unavomchamba. Mimi natamani umchambe, yani umcharue.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Mimi simpendi huyo mzee. Wewe unamweza bwana, nenda. Shoga yangu, najua jinsi gani unavyojua mimi nilivyokuwa na mdomo mchafu. Ha. Na hivi mimi mwenyewe simpendi huyo mzee, namjua anaitwa Mzee Kimaro.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, domo lako linanuka tumbaku, changanyiko gongo na goro, mimi nakula denda, mimi nakula denda.
Namjua sana. Ha. Ana maneno mabaya kwanza sijui ukoje. Afu hana kazi maalum, anatembea tembea na randaranda, anatongoza tongoza wanawake. Kamtongoza Salome juzi kamkataa. Juzi kati hapa alikuwa anatongoza sijui mke wa mtu. Yaani simpendi mimi mwenyewe baba huyo.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe.
Ngoja twende tukamchambe. Sasa sikiliza, andaa simu kabisa. Tukifika pale ninavyoanza kumtupia maneno, ujiandae kurekodi kabisa. Mimi sitaki mambo yote tutaongea naye pale ya sinani.
Tenda wema uende zako, tenda wema uende zako, wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba.
Nataka tutoke pale tuposti Instagram, tuposti na status, tuoneshe jinsi gani tulivyomcharua na kumchamba. Mashosti zangu wote waone jinsi gani ambavyo hawampendi, na leo nimemchamba, nimemcharua, nimemchambua.
Isiyokuhusu yaache hapo hapo.
Twenzetu shosti yangu.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Kwani we Kimaro upendi vijana wenzako eh? Uoni vijana wenzako? Mimi nakupenda wewe, mimi nakupenda wewe, wewe japo ni kikongwe, mimi nakukisi. Penda vijana wenzako Kimaro, nini lakini? Tenda wema uende zako, tenda wema uende zako, wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba, wema ni akiba. Leo nimekaa kiasara sara hapa yani, ah, si nani aje ajichanganye jamani leo jamani, aingie kwenye 18. Yani nasubiri mtu yote ajichanganye hapa, acha tu.
Nimetumwa hapa na mtaa, kunijua jina si lazima, unifai kiumeni wala kikeni. Sasa sikiliza, yaani wewe mtaa mzima umekuchoka, una mdomo mno, Kimaro una mdomo sana, na tunatamani hata tukubadilishe kwa serikali, hata angalau tujengewe lami hapa, tujengele barabara za lami, maana vumbi limetujaa. Lakini sio wewe. Mwanaume gani hufai nakwambia, na kipara chako hicho kaa kioo cha kujiangalizia chooni. Yaani hufai, hufai, mwanaume mdomo umekujaa, mbea. Mwanaume unatafuta vya watu, unahamishia huku na kule, huna kazi ya kufanya. Usitafute hata kazi ya kubeba takataka hapa mtaani, angalau hata uonekane wa maana. Yaani huna kazi, kazi kutongoza wanawake wa watu, kazi kutongoza wake za watu. Yaani hufai, mwanaume wa hovyo. Sasa leo nimekuja kukuchamba. Yaani hapa nipo ninataka nikuchambe, nikucharue, sikuachi hivi hivi. Na lazima nikuchambe mpaka nikuoneshe kwamba wewe ni mshenzi, hufai. Na leo nakwambia utanyooka. Yaani lazima nikuposti status na Instagram. Lazima ujione una trendi, mshenzi wewe. Mpenzi yake wewe shoga yangu, mpaka kipara kiote nyole hicho na nina rekodi hapa, lazima tumposti wewe mshenzi mmoja.
Kinyeo kiliponzaga kichwa.
Mbona huongei? Limeshaanza kwa kushuka. Mimi ndo sada sasa. Mama mcharuko, mama mchambaji nakwambia, niulizie jina langu utanijua. Kuanzia Tandale mpaka Mbagala wananijua mie nakwambia, nikianza kuchamba, huwezi mbona kukaa hapo chini nakwambia, kipyundu chote kitakisikia kama kinawaka moto kwa chini. Sasa sikiliza nikwambie, yani mimi huniwezi na ninajua kabisa wewe hapo ulipo pumzi ndogo, utaweza kichambo changu wewe? Mwanaume mwenyewe huna pumzi. Mimi nakwambia hivi, yani leo nitakucharua mpaka uone kabisa. Yani hii dunia ni nyekundu nyekundu, kila ukiangalia kule pinki pinki, huku blue blue, huku kijani kijani. Tena jiandae, na hapo yenyewe ndo nimekupa intro. Naanza sasa section ya pili.
Yaani unajua nimewaangalia tokea kule mnakuja, yani taratibu taratibu najiongelesha ongelesha hapo, nimewatazama tu nikasema wale jamani, wale mabinti mbona wanaonekana ni wastaarabu, wanajipitia zao, wanajiongelesha ongelesha, kumbe ni wajinga tu. Sasa mmekuja wewe, mmefika mpaka hapo, nikaanza kukuangalia tu jinsi unavyoanza kuniongelesha ongelesha na kunitishia. Wewe sijui ni Sada, sijui umetokea Mbagala, sijui umetokea rangi tatu, sijui umetokea sijui Tandale. Ah, nikasema ha, yani huyo mbona anajiamini hivi, mbona ana confidence hivi, anajua anayeongea naye ni nani kweli mbele yake kweli? He, nikasema sawa, acha aendelee kuongea tu, hajui hata anaongea naye ni nani.
Nikujue ili nivumbue nini?
Vumbua hata kilimo cha papai, mshenzi mmoja wewe. Yaani umekuja hapa kunijaribisha, unadhani mimi ni mwepesi eh? He, he, na kama ulikuwa unataka kujua pumzi yangu, sasa ngoja nikupe pumzi yangu, malaya mmoja wewe usiyekuwa na akili. Eti unaniambia unajulikana Tandale mpaka Mbagala. Ni kweli kabisa unajulikana Tandale, Manzese, sijui hapo katikati hapo kuanzia sijui Karume na kuendelea kuelekea mpaka unafika huko Mbagala rangi tatu kwa sababu ya umalaya. Unazungusha hicho kipepe mnyegezo kila kona, nakwambia. Huo mpyunda nakwambia hautulizi chini, ni kwa sababu ni ya umalaya. Na umbwa jike huwa akiwaga nimeshikwa na nyege, ni lazima ahangaike kutafuta mambwa dume, na lazima ahangaike atazunguke kila kona. Hata kama mbwa dume yuko Mtwara, yuko Singida, yuko Kahama, ni lazima mbwa jike azunguke apeleke kipepe mnyegezo amtafute huyo mbwa dume. Sasa ndio wewe hapo unazungusha zungusha kipepe mnyegezo kila kona, na ndio maana wanakutafuna hapo ulipo, unanuka gono, unanuka kaswende, unanuka kiuparata, pangusa. Na huyo mwenzio aliyekusindikiza anatembea na kinyozi mfaume, kwani simjui? Ni malaya tu kama malaya wengine. Na sijui kama hata mkiendaga kubadilishana majasho na hao wanaume zenu huoga mnaendaga kuoga na kujiosha, maana mnanuka jasho na shombo la samaki kama vile panya waliokufa wakaoza. Hebu watizame na pua zao zilivyosimama kama kidole cha msukule, mwali vigogo wenye nyota ya vibwengo na vichwa vyenu kama mchongoko vile, yani kama treni mchongoko ya mama Kizimkazi, baipola nyunda nyevi mama mbwinyo mabambwalo nyie. Alafu sasa hapo nilikuwa ninasugutua tu mdomo. Sasa leta jingine nianze kukupa show sasa. Show yangu kali sasa ndo nataka nilete sasa vizuri sasa. Anza upya sasa, leta mambo nikupe mambo.
Shogangu umerekodi? Ndiyo. Ifute shogangu. Ili balaa mimi siliwezi nakwambia shogangu, tutazalilika hapa. Tuondoke.
Wenye vishando, vipunupunu mbinjuko, vichwa mdundiko, mbona sasa muendelei? Damu inapoa hapa bwana. Mimi damu yangu ishaanza kuchemka hapa. Nilipeni maneno nirushe mengine. Mbona mnaniacha hivi hivi bwana? Eh? Hebu njooni basi tuendelee. Mbona mnaondoka bila kuaga? Mbona mnaondoka bila kuaga bwana, rudini. Ah. Wenye, hebu rudini. Acheni ujinga bwana. Mimi mshanichemsha damu hapa, damu yangu ishachemka afu mnakimbia mnakimbia mnaenda wapi? Si mlikuwa mmesema mmetumwa nyewe na mtanye. Mmetumwa mje mnichambe, eh? Nyie si ndio mna vichambo. Njooni sasa mnipe vichambo hivyo, nataka nivipokee. Njooni. Yaani hawa vibalambula leo. Nakupenda bibi kizee, nakupenda. Yaani leo nina hamu ya ugomvi. Alafu hawa wajinga wamenifunga booster wameondoka. Yaani sijui hata niende wapi tena nikatafute mteja mwingine. Yaani hapa siwezi tena kukaa hapa, lazima niende sehemu nyingine nikatafute mteja. Yesu na Maria, wewe unayeniangalia saa hii, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo wewe, gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini. Suguse hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kwani unajifanya uyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu. Gusa hapo, alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea. Gusa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisapoti bwana, kijana mwenzio nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa anakusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mbwinyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.